Kwa hiyo malengo na madhumuni ya CCM yatakuwa kama yafuatavyo: kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar ili kulinda na kushika serikali kuu ya Muungano wa Tanzania kwa upande mmoja na Zanzibar kwa upande wa pili. Tunakuwa tunaisema tunaimba wenyewe tu kawaida, ibara tano ushindi lazima. Lakini mmesikia tu sio ushindi lazima tu ile inatosha, lakini kwa upande wa Zanzibar pamoja na upande wa Muungano. Sio tu kwenye mpaka serikali za mitaa ni lazima tushinde, kwa sababu hakuna chama mbadala wa CCM na nyote mnajua hakuna na wala haitotokea. Hivyo sisi kama viongozi tuhamasishane, tujitokeze, twendeni kwa wingi, tuwahamasishe. Una marafiki zako, una watu. Yaani bahati nzuri Zanzibar sio pakubwa sana, wa kusini, wa kaskazini, na kwa muundo wetu wa Chama cha Mapinduzi huko na mabaraza sijui na zile ngazi nyingine nyingine za uongozi ni kutaka kuleta upendo tuna umoja wetu. Kwa sababu gani? Hapo mko watu wa kaskazini, kusini na mjini na magharibi. Mnakuwa
Ndugu mjumbe wa kamati kuu, kazi kubwa ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni kusimamia itikadi, kusimamia dhana ya uwepo wa Chama cha Mapinduzi kikiwa hai, lakini kusimamia vuguvugu la kuendeleza chachu ya kuzalisha na kuibua vipaji vya vijana katika ulingo wa kisiasa, katika ulingo wa kiuchumi na hata ulingo wa kijamii. Kanuni yetu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi imejipambanua kwenye mambo mengi sana, ukiangalia kiuchumi, kijamii na kisiasa. Hayo ndiyo majukumu makubwa ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile tunaongozwa na mipango na taratibu. Tunaongozwa na mpango mkakati wa miaka 5 wa utekelezaji wetu wa majukumu mbalimbali ambayo tumejipangia, lakini vile vile tunaongozwa na maagizo yanayotolewa na Chama cha Mapinduzi katika awamu tofauti tofauti. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi unafanya kazi zake. Mimi nafurahi na ninafarajika sana. Wewe sio mgeni. Mengi ambayo hata tukisema tunakuelezea mpaka jioni, basi mengi tayari unafahamu. Tunayo mipango ya muda mfupi, tunayo mipango ya muda mrefu. Miongoni mwa mipango ya muda mfupi, moja ni kuendelezana katika itikadi ya chama, lakini jingine kubwa na la msingi ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kushinda uchaguzi na kushika dola ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikwambie, viongozi hawa unaowaona mbele yako wako vizuri, wamejiandaa vizuri. Ushindi wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 hauna mjadala wala mbadala, lazima tushinde.